Mimi nasema haya matatizo tulionao kwanza yatokana na sisi uelewa wetu wa hii dini. Hii dini hatuielewi sisi. Sisi huona hii dini imekuja tu kututia tabu tu, na hii dini haina mafungamano na yoyote au na chochote isipokuwa ina mafungamano na akhera, itupeleke peponi. Na ndio maana ukaona katika mujtamaa wetu kumezuka mambo ya vituko vituko mbalimbali, hata kuharamishwa shule pia ni haramu, hakuna ruhusa kusoma shule, ni ukafiri. Haya yote yamepita, mambo mengine ya kuchekesha kabisa, mpaka ikabaki zile nyanja zote nyingine ambazo Waislamu watakiwa wawepo. Shekhe, mtu aenda kwa uoga. Mtu ni daktari, kwenye akili yake haipo kuwa yeye aakilisha mmoja katika furudhu kifaya za umma, kwamba nimekuwa dokta mimi natekeleza fardhu kifaya, leo umma wote angekuwa na madokta wangepata madhambi wote. Hana akili hiyo, yuaenda na hofu kwa sababu jamii haimtambui kuwa ni mtu wa dini yule, sababu yeye ni daktari. Jamii humtambua mtu wa dini maskini, jamii humtambua mtu wa dini fukara, jamii humtambua mtu wa dini imamu wa msikiti hana athari yoyote hata akizungumza. Jamii humtambua mtu wa dini mwenye kula sadaka na kuomba. Jamii humtambua ni mtu wa dini mtu ambaye kazi yake ni kufanya ruqya. Yani kitabu cha Mungu tumekigeuza leo kazi yake ni kusomewa maiti na wagonjwa. Basi wasiokuwa sisi wamekisoma wakatafiti wakaendelea, sisi tumekibaki sasa huchora tukibandika kwenye magari. Hadha min fadli rabbi inna Allaha ma sabirin. Tena maneno ya mafumbo, maneno ya mafumbo, min sharri hasidi, manake Waislamu nyote mmahsidi, gari yangu isije kaanguka. Basi ndio kazi yetu. Kisha tutakuendelea, tutaendelea vipi?